So hizi goli mbili kuzipata.
Kuna watu wanaamini kwamba mechi imekufa baada ya tactical subs ambazo zimefanywa na kocha Hossam Hassan.
No. Huyu Emam Ashour aliomba kipindi cha kwanza kwa sababu ya kuumwa.
Ni forced.
Na wakati kipindi cha kwanza wanatoka goli hazikuwa mbili. Si ndio hivyo?
Ilikuwa moja.
Ilikuwa moja. Baada ya substitution yeye kutoka aliingia Hamdi ambaye ni kiungo mkabaji. Plan ilikuwa kukaba zaidi. Wakaja kupata goli wakati Emam Ashour yuko nje. Kwa hiyo kumbe ile sub haikuharibu, iliongeza quality.
Hossam
So 2-2. Alivyoumia Hossam Hassan walikosa mtu wa Yes, aliomba mara ya kwanza, refa hakumuona, mara ya pili bidi atoe mpira mwenyewe.
na aliomba mwenyewe,
Alivyoumia yeye, Egypt ilikosa mtu tena kuwa ball carrier mzuri.
aliingia Trezeguet.
Yes, kucheza. Trezeguet alivyoingia akaenda kuchezeshwa kule kushoto ambapo alikuwa dhaifu, watu walikuwa wanampita sana. Sababu najua ni ametumika sana na ashaanza kuwa na umri mkubwa. So ile sub ya pili ni at least. Lakini wakati wao tunawaangalia wao, Argentina walifanya vitu. Walimuingiza Martinez kama unakumbuka. Alvarez alikuwa amebaki kwenye mechi kidogo. Wakafanya sub ya Nico Martinez kuingia kwenye mechi. So hizo substitution zilienda kusaidia. Nakumbuka wakati Egypt wameshafanya hivyo na wamedefend, wao wanaelekea kwenye ule muda ambao tulikuwa tunajadili wa kuchoka. Argentina wana force kwa sababu hawaamini kwamba wanastahili kupoteza. So kuna vitu viwili vili shift ukiondoa substitution. Ile belief kutoka moyoni Argentina wana push kwamba sisi hatustahili kufungwa, let's go. Hiyo imecheza zaidi kuliko hizo substitutions za Egypt.
Dokta?
Alafu unajua ndio maana mimi nawaambia mpira na kula mandazi na vitumbua ni vitu tofauti. Umeelewa? Haiwezekani wewe timu yako ya first 11 wachezaji watatu wanaumia. Au mmesahau? Ashour kaumia, best player wake. Kaumia Hossam Hassan, best player wake. Zico kaumia, best player wake. Au hamkunoti hilo jambo. Wachezaji watatu wanaumia. Hapa Argentina unaona wanafanya substitution, sio mtu kaumia, hapana. Unabadilisha tu, yani unatoa huyo unaweka huyo, yani unabandika unabandua pale pale, kitu pale pale. Hawa nafikiri fitness pia imewaangusha. Nafikiri fitness imewaangusha, tukubali.
Intensity ni kubwa
Ingawaje sasa swali linalobaki ambalo ukiniuliza tarudi siku nyingine nikiwa nimejaa mvi. Hawa Argentina kila mechi kafungwa mbili mbili mbili. Huyu anaweza akakubalia akakutana kweli na Harry Kane akatoka salama. Unajua safari yao, unaijua safari yao hao? Kituo wanachofuata baadaye kinaitwa Uingereza. Sasa wewe jiulize kama wanafungwa mbili mbili na hizi timu nyingine, wakutana na Harry Kane, wakutana na Jude Bellingham, jinsi anavyokwenda. Tusemeni ukweli.
Sawa, tutakuja kuangazia hapo manake njia yao kule wana Uingereza na Norway, lakini hapo wana Colombia na Uswisi. Tuangazie takwimu za ujumla kwa dakika 90 jinsi ambavyo hali ilivyokuwa. Attempt 19, 7 zimelenga lango, wakati kwa Misri ni 5, 2 zimelenga lango.
na zote chuma
Abissay.
Hii hamna mtu ambaye anaweza kushangaa umiliki wa mpira kwa sababu mpango wa mchezo wa Egypt ulikuwa ni kukaa nyuma, kuendelea kujilinda kutoka kwa transition. Kwa 36 dhidi ya 53. 11 walikuwa wanawania. Attempt 19. Baada ya kuwa mbili mbele walirudi nyuma zaidi. Nafasi ni kama Argentina aliambiwa haya, chukueni mpira hebu jaribuni kucheza, sisi tutakuwa tunawazuia. So attempt 19 ni nyingi kwa 5 kwa sababu walikuwa wanatoka kwa matukio. Yaliyolenga lango mashuti ni mawili na magoli yao ni mawili. Hii ni accuracy, sio mchezo. Lakini kwa Argentina ni 7 na wamepata magoli matatu baada ya kupush sana.
100%.
Wakati mechi inaendelea, system hii ya kitakwimu ilikuwa inakadiria kwamba huenda Argentina itapata magoli mawili halafu Egypt wasipate, na ndivyo ambavyo imekuwa. Kule kule wakapata matatu, huku Egypt hawakuweza kuongeza tena. Kona 6-1, pasi zilizopigwa 301 kwa Egypt, 545 kwa upande wa Argentina, lakini muda uliotumika kurudisha mpira kwenye umiliki sekunde 15 kwa Argentina, sekunde 17 kwa Egypt. So it means Argentina walikuwa aggressive zaidi, tofauti ya sekunde 2. Sekunde 15 wanarudisha wastani, ila ukifuatilia kwa taratibu wakati mwingine hazitimii, ila hii ni wastani wa jumla kuonyesha kitu gani kwa kinaendelea. Kwa tafsiri nyingine, wao ndio walikuwa wa haraka kuutaka mpira urudi kuliko Egypt.
Zaka, ukiangalia Argentina mechi yao iliyopita dhidi ya Cape Verde na mechi hii, the way wanavyofanya kufanya hizo comeback na kurudi, japo ila Cape Verde wao ndio wanaongoza, Cape Verde wanafanya hiyo comeback na mwisho akapata ushindi wa mabao 3-2, na hii tena wanacheza na Misri ushindi wa mabao 3-2. Kuna namna unaiona Argentina na kwenda utetezi wao wa taji kiufundi?
Natilia shaka kwa kama anavyosema Dr. Leakey kwamba Wakikutana kwa mfano na England mbele. Yani wakutane na mpinzani wa saizi yao, mpinzani bingwa mwenye sifa ya ubingwa kama wao, tuwaone kweli watakuwa na nguvu gani, kwa sababu wanafikika sana, yani wanafikika sana, alafu pia wanazuilika.
Ndio England
Ni kwamba tu nguvu ya kuzuia ya hawa sio kubwa sana, na namna ya kuwazuia bora ni kuwashambulia zaidi. Unafahamu eh? Kwa sababu kwa mfano Misri waliwaacha waje, lakini wakutane na mtu ambaye ana safu nzuri ya ulinzi, lakini naye anakuja wakati anakuja, wewe unakuja naye anakuja.
anakuja.
Nadhani kuna hii Argentina tunaweza tukashangaa wanakuja kutoka wamefedheheka, sio wamefungwa kutolewa, wamefedheheka kama ilivyokuwa Brazil 2014.
Mimi naiona tofauti. Wafedheka. Mimi nimeiona tofauti Zaka kwa sababu ifuatayo.
Yeah.
Kitendo cha kuwa mnafunga watu wanasawazisha afu unashinda mwishoni kwa mapambano, kwa mara ya kwanza inajenga hisia nzuri. Inapojirudia mara ya pili, inajirudia mara ya tatu, inajenga tabia. Alafu inajenga hiyo imani. Matokeo yake mpinzani au wapinzani wanaanza kujenga hofu dhidi yako, kwa sababu hata wakikutangulia mbili wanakuwa hawana amani, ukijua unaweza kufanya comeback tena.
Nani huyu Abissay?
Abissay, tuangalie pia na njia ambazo walizokuwa wanazifanya.
Yani huyo nani?